Itunda ameyasema hayo katika kongamano la uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia lililofanyika katika ukumbi wa Mkapa jijini Mbeya, ambapo amesisitiza umuhimu wa wanawake kutumia fursa vizuri za kiuchumi zinazotolewa na serikali.
Wa mkoa wa Mbeya, wa jiji la Mbeya, wanaenda kukopa kwenye kausha damu. Mikopo ipo ya 10%. Ofisi ya mkurugenzi jiji la Mbeya. Na nataka niwaambie, kwa sababu kwenye kongamano hili itatolewa elimu ya fursa mbalimbali zinazopatikana na kuagiza mkurugenzi mtendaji muwape elimu ya namna ya kuunda vikundi vya kina mama ili wawe sehemu ya kina mama watakaopewa mikopo na jiji la Mbeya.
Kwa upande wake, afisa maendeleo wa jiji la Mbeya Anna Peter Ngao amesema wamekuwa wakitumia mikutano na makongamano mbalimbali kutoa elimu ya mikopo na kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wananchi.
Tuna wadau mbalimbali, tuna mamalishe, tuna babalishe, tuna watu wa SHIHUMA ambao ni shirikisho la machinga Tanzania, tunao hapo. Pia tuna jukwaa la wanawake, tuna akina mama wajane walioko Mbeya jiji, pia tuna wadau wengi wengi ambao tumewashirikisha, hasa ukizingatia sisi kama idara ya maendeleo ya jamii tuna wananchi wengi ambao wanatufikia kupata huduma, hasa vikundi vyetu vya wananchi wanaopata ule mfuko wa 10%, maana yake mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Makundi hayo yote bado tunaendelea kutoa elimu. Kila tunapokutana nao, hii tunaiweka kama ni agenda ya kudumu.
Naye Idris Ramadhani, katibu wa taasisi ya Tawen inayowawezesha wanawake na vijana kiuchumi, amesema taasisi yao inaendelea kutoa elimu ya ujasiriamali na matumizi sahihi ya nishati safi ya kupikia ili kuwajengea uwezo wananchi kujikwamua kiuchumi.
Tunadili na wanawake na vijana. Ili swala limekuwa kama Mheshimiwa Rais amemwaga upupu, na ule upupu sisi unatuasha. Kwa hiyo spidi tunayoenda nayo kuanzia ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, tutakuja ngazi za kata kwa kata kuhakikisha ili swala linamfikia kila Mtanzania ambaye sana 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 tunadili na wanawake, kwa sababu wao ndio waathirika zaidi ili swala, kwa sababu wao ndio wanakaa kwenye majiko kupikia jamii. Kwa hiyo hili swala leo tuko nalo hapa katika wilaya ya Mbeya mjini tukishirikiana na halmashauri kuliandaa hili kongamano na wadau mbalimbali ambao wamefika leo hii katika kutoa elimu yetu ya nishati safi ya kupikia pamoja na elimu ya ujasiriamali.
Samuel Mpogole.